TV, afya yangu ndani ya Advance TV.
Naitwa Mohamed Janabi, ni daktari bingwa magonjwa ya moyo katika hospitali yetu ya taifa Muhimbili. Sasa leo tunafanya mwendelezo na sehemu ya tatu na mwisho nafikiri kwa tatizo la tulofanya kwenye sehemu zetu mbili za kwanza za insulin resistance. Kwa kukumbushia tu, insulin resistance ni hatua moja kabla hujapata kisukari kamili. Kwa hiyo kabla hujaingia kwenye kisukari unakuwa na hali ugonjwa unaoitwa pre-diabetes, na hapa ndo kwenye tatizo kubwa, kwa sababu tungeweza kupata wagonjwa wengi wakati bado wako kwenye insulin resistance au diabetes, tungeweza kuepuka hawa wagonjwa kutoishia katika magonjwa kama kisukari na magonjwa mengine ambayo nitayataja huko mbele. Kwa hiyo swali kubwa, inafikiaje mpaka mtu anapata insulin resistance? Na sababu kama mtakumbuka kwenye nani zetu mbili za kwanza, tatizo kubwa ni ulaji wa mara kwa mara katika siku. Umekunywa chai asubuhi, kwa sababu unapokula chakula mwili unaingia kwenye kutunza mafuta. Pale unapokaa kipindi kirefu bila kula, ni kwamba mwili unachoma yale mafuta. Lakini sasa umeamka saa 1 asubuhi, umepata chai saa 4 hapo umekunywa, umekula chakula tena hata kikiwa kidogo. Mchana tena saa 6 umekula, kabla haijafika chakula cha jioni umekula. Kwa hiyo muda wote mwili unakuwa katika kutunza mafuta badala ya kuyatumia, kwa sababu kila saa unakuwa unasikia njaa, na unasikia njaa kwa sababu kama tulivyosema pale mwanzo, homoni ya insulin kazi yake ni moja tu, ni utunzaji wa chakula. Kwa sababu unapokula, kabla chakula hakijatumika kile ulicho umekula tena, kwa hiyo insulin inachofanya inachukua kile chakula inakitunza, inakitunza. Na inakitunza namna gani? Inakitunza kwa watu kuwa na vitambi, inakitunza kwa watu kuwa na uzito ambao ni mkubwa. Na miili ya binadamu, najua baadhi ya wagonjwa wangu wananiuliza, chakula hicho hicho ni kila mimi nanenepa, akila mtu mwingine chakula kile kile hanenepi. Kweli kabisa. Ukishaingia kwenye insulin resistance, maana yake ni kwamba una insulin nyingi kwa sababu unakula mara kwa mara, ndio maana inatunza. Huyu mwingine hana tatizo la insulin resistance. Kuna chembe chembe au cells zinaitwa brown fatty cells. Hizi kazi yake ni kusaga chakula. Kwa ninalojaribu kusema hapa, usiseme kwamba mwenzangu, mbona mimi nakula kidogo sana, huyu anakula kingi, huyu mimi nanenepa, yeye hanenepi. Kwa sababu ukiingia katika insulin resistance, chance yako kubwa ya kunenepa inaongezeka kulinganisha na yule mtu mwingine. Kwa hiyo it goes again, it's not one size fits all. Na tunatoa wapi sasa hizi insulin resistance? Hapo katikati katika maendeleo, kama watu wote tunakumbuka historia ya binadamu, tulianza kule mwanzo kabisa miaka milioni 2 iliyopita, milioni 2.5, watu walikuwa wanawinda tu, wanakula nyama tu, kitu kimoja. Sasa hata tukikumbuka kipindi kile, hamna mtu alikuwa anakwenda kuwinda saa 12 asubuhi, anakuja wanakula kidogo, alafu anawinda tena saa 4, anakuja kula kidogo, anakuja kuwinda tena jioni. Hapana, kwa sababu na yeye angewindwa na wanyama wengine kama simba. Watu walikuwa wanawinda mara moja wanakula, kwa kulikuwa hamna tatizo. Na swala sio kwamba walikuwa wanakula nini, swala kubwa ni kwamba nini ambacho walikuwa hawali. Huu ndio ulaji wetu wa sasa hivi, ni kila unachokigusa ni sukari tu. Tukatoka kwenye ile era tukaingia era ya pili ambayo ilikuwa ni kilimo, kwa sababu watu waliongezeka again kipindi kile, kwa kukawa na nyama na kukawa na mimea. Lakini swali ni lile lile, nini ambacho walikuwa hawali? Wagonjwa wangu wananiambia, mbona kipindi cha Bwana Yesu walikuwa wanakula mikate? Ni kweli walikuwa wanakula mikate, lakini mikate ile ilikuwa ya namna gani? Viwanda vya kusagia vimeanza 1840, steel milling. Hicho kipindi wagonjwa wangu wanachoniuliza, kulikuwa hamna mashine za kusaga, kwa sababu ukisha saga umerefine ule unga, unageuka sio ule unga wa kipindi kile. Kwa hiyo hao wenzetu wanauliza mbona kipindi cha kilimo kulikuwa, yes, walikuwa wanakula vitu natural. Unakula muogo, unakula indi, unakula viazi, Uli unga uliosagwa. Na tatizo kubwa katika yote hayo lilianza hiyo miaka ninayoisema, mwaka 1840 ndo viwanda vilipoanza kuingia duniani na kuanza kusaga na kuprocess vyakula. Sasa pale ndo sukari na yenyewe ikapanda, tukaanza kubadilisha na sisi diet, na ndio maana unaona kipindi kile ukikuta watu kama Wamasai kwa mfano, mlo wao ulikuwa ni nyama na maziwa, walikuwa hawaugui. Kwa hiyo nini, sio kwamba nini walichokuwa wanakula, lakini nini walikuwa hawali. Nini tulichofanya? Tukawaleta Wamasai Dar es Salaam, tukawaambia waanze kulinda majumba yetu. Atapata wapi nyama ya kwenda kuwinda na nini? Kwa hiyo wakaanza kula vyakula gani? Wakaanza kula vyakula vyetu pamoja na chips. Sasa leo maodini kwetu na Wamasai nao unakuta wanaumwa magonjwa ambayo kwa kipindi cha nyuma walikuwa hawana. Ni nini ambacho tunashauriwa kuepuka? Ni vitu vyenye refined flour, vitu vyenye sukari na vitu vilivyokuwa processed. Kwa sababu mwili wetu, labda nitoe maelezo, mwili wetu una hormones nyingi, na mimi nitajaribu kuiweka hii kiurahisi kabisa, kusimplify, lakini iko complicated zaidi, lakini nitarahisisha kwa kuiweka. Kwa hiyo una hormones zinazoitwa anabolic hormones na una hormones zinazoitwa catabolic hormones. Sasa hormones gani ni anabolic? Kuna insulin, kuna homoni inaitwa growth hormones, kuna hormones zinaitwa sex hormones kama vile testosterone, estrogen ambazo zinatu drive sisi kufanya tendo la ndoa. Na una hormones zinazoitwa catabolic, thyroid hormones, steroids hormones na glucagon. Sasa kukiwa na balance ya hizi hormone, hamna tatizo kabisa, afya yako inakuwa njema. Nini kinachotokea hormones zinapokuwa kunakuwa na imbalance sasa? Kwamba insulin ikiongezeka kwa sababu ya insulin resistance, kwa sababu kila unapoingiza chakula kongosho lazima litoe insulin. Sasa kwanza ilikuwa inatoa insulin hivi, wewe umekula tena inahitaji insulin nyingi zaidi, umekula tena inahitaji insulin. Sasa ukikifanya hiki kitu kwa muda mrefu, ndio hiyo miaka 10, 15, kunakuwa na chronic production ya insulin, unaingia kwenye insulin resistance. Kwa sasa unahitaji galoni ili uweze kusaga kile chakula. Na hapa ndio inapotokea kidogo mchanganyiko, kwa sababu insulin ikiwa nyingi, wewe ukienda hospitali ukipimwa sukari, kwa sababu una insulin nyingi, sisi tunapotizama glucose pale inatupoteza kidogo, kwa sababu unachokiona pale ni glucose, wakati ndani insulin iko nyingi. Na ikiwa nyingi, nini inachofanya sasa? Kwanza hizi growth hormones zitashuka, sex hormones zitashuka. Ukishusha sex hormones, nini kinachotokea? Ndio changamoto ya watu kushindwa kupata watoto, changamoto ya kina mama, hamu ya tendo la ndoa inaposhuka, kina baba wanapata erectile dysfunction. Thyroid hormones zitapanda juu au zitashuka. Kila wagonjwa watatu wanne wanaokuja kliniki leo wana matatizo ya thyroid. Huu ugonjwa wa thyroid ukoje? Ndo wale ikiwa nyingi ikipanda juu sana, ndo yale macho unaona watu kama inataka kutoka. Ikiwa
Advance TV,